Nini? Naona bonde limejaa mifupa mikavu. Je, mwanadamu, mifupa hii unayoiona inaweza kuishi? Mimi sijui, wajua wewe Bwana. Bwana akamwambia Ezekieli, tabiri, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Na mikono yako juu. Kuna uchumi ambao umekufa muda mrefu, Mungu atie pumzi ule uchumi uinuke tena.
Amina.
Kuna baraka za watu zimekufa, Mungu atie pumzi ziamke tena.
Amina.
Yes. Jesus. Ndiyo Bwana. Yesu, niko hapa, nitembelee. Yesu, niko hapa, nitembelee. Acha kinanda. Jesus. Yesu, niko hapa, nitembelee. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa, nitembelee. Oh, Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa, nitembelee. Unapotembelea wengine, nitembelee na mimi Bwana. Yesu, niko hapa, nitembelee. Geuka, geuka huko, geuka, geuka. Unaitwa nani?
Catherine.
Unaitwa Catherine. Wakati nasema Yesu niko hapa nitembelee, Mungu ananionyesha familia yako, na ile familia yako Mungu ananiambia ina matatizo, ina shida, ina vifungo, hakuna anayeweza kumtegemea hata mwenzake, wote mmefungwa na aliyewafunga Mungu ameniletea hapa. Nisikilize, familia nzima ni maskini na wote mnaumwa magonjwa yanayofanana, wote mnaumwa presha.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Amina.
Ni sahihi presha?
Baba sahihi. Ndio baba.
Ni sahihi presha?
Ndio baba.
Leo Leo kusubiri, presha inaondoka kwa jina la Yesu.
Unaonaje jamani?
Nikusaidie?
Nisaidie baba.
Unaponiambia nikusaidie, subiri. Unaponiambia nikusaidie, unamaanisha aliyeweka presha afe.
Ndio baba. Watoto
Unamaanisha aliyeweka presha afe.
Amina.
Mungu ananiambia tukio la ajabu, niseme niseme?
Sema.
Mungu ananiambia miaka 7 iliyopita kuna bwana mmoja anaitwa Sifaeli. Sifaeli unamfahamu?
Ndio baba, namfahamu.
Unamfahamu Sifaeli?
Ndio.
Jesus ni nani?
Alikuwa mchumba wangu.
Alikuwa mchumba wako, mkagombana, mkatengana.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba, ni kweli.
Unafahamu Sifaeli alikuwa ni mganga?
Sikuwahi kufahamu.
Hukuwahi kufahamu?
Ndio.
Amechukua nyota za watu wote pale, na zile nyota amefunga maisha yako yote na familia yenu yote kwa ujumla. Inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako juu namna hii. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, unaposaidia wengine, na mimi hapa, na mimi hapa, na mimi hapa, na mimi hapa, unisaidie, Sema Yesu, sema Yesu, naomba unisaidie.
Unaposaidia wengine, na mimi hapa, na mimi hapa, na mimi hapa, na mimi hapa, unisaidie. Yesu, Yesu, Naomba unisaidie.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, roho chafu, roho chafu, zinaondoka, kwenye maisha yangu, Sema Bwana Yesu, roho chafu, zinawaka moto, roho chafu, zinaondoka, kwenye maisha yangu, roho chafu, zinaondoka, kwenye maisha yangu, roho chafu, Inua mikono yako juu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, roho chafu, roho chafu zinaondoka kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, roho chafu zinawaka moto, roho chafu zinaondoka kwenye maisha yangu, roho chafu zinaondoka kwenye maisha yangu, roho chafu.
Wakati nakumbuka, inua mikono yako juu. Nitasoma andiko moja hapa, na ninapolisoma ili andiko, Mungu aende akutane na shida yako.
Amen.
Inua tu mikono yako juu. Kuna watu ninapoongea, kuna pressure imeanza kupanda, kuna pressure imeanza kwa nini?
Hapana.
Jesus. Inua mikono yako juu. Nijaze Yehova.
Katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Nimesema Ezekieli 8 mstari wa ngapi? Wa 8. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Inua mikono yako juu. Jesus. Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila ukuta wa magonjwa, kila ukuta wa madeni, kila ukuta wa laana, leo leo unaniachia.
Kila ukuta wa magonjwa, kila ukuta wa madeni, kila ukuta wa laana, leo leo Unaniachia.
Nataka nipite hapa kabla sijarudi.
Amina.
Nataka nipite hapa.
Amina.
Mbona sione njia? Inua mikono yako juu. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Nirejeshe Yawe, nirejeshe. Nenda pale mbele. Furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Nirejeshe Yawe, Baba, Nirejeshe Baba, nirejeshe. Imba kwa sauti. Tena kwa Bwana Yesu, ninaivuta familia yangu, ninaivuta familia yangu, kila uchawi ndani yangu, kila uchawi ndani yangu unawaka moto, unawaka moto. Mpe mic dada. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary.
Rosemary.
Ndiyo.
Upo tayari nikutabiria au?
Nipo tayari baba.
Inua mikono yako, sema Yesu tembea na kwangu.
Yesu tembea na kwangu.
Sema Yesu tembea na kwangu.
Yesu tembea na kwangu.
Yesu tembea na kwangu.
Yesu tembea na kwangu.
Sema tena amina.
Amina.
Una miaka mingapi?
Na miaka 19.
19.
Ndiyo.
Unataka kuolewa?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Hautaki. Kwa nini hutaki kuolewa? Unasoma?
Hapana.
Hapana. Hausomi.
Ndiyo.
Nini sasa kinakuzuia kuolewa? Rosemary, una shida kwenye kizazi?
Ndiyo baba.
Una shida kwenye kizazi?
Ndiyo.
Ndio maana hutaki kuolewa?
Ndiyo baba.
Kwa sababu ninaona kitu cha ajabu Rosemary. Ninaona kitu cha ajabu. Ninaona kizazi chako kinatoka uchafu.
Ni kweli baba.
Kinatoka uchafu.
Ni kweli.
Unajua shida iliyokuanzia hapo?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Uko tayari nikwambie?
Niko tayari.
Kabisa kabisa.
Ndiyo.
Eti kabisa. Rosemary anatoka uchafu na shida ya kizazi. Nikiwa hapa naona kizazi cha Rosemary kinaoza. Na bahati mbaya angali binti mdogo watakutoa kizazi. Umeniambia una miaka 19. Nikirudi nyuma miaka miwili, ninamuona mwanaume mmoja ni mume wa mtu. Mwanaume mume wa mtu ulianzisha naye mahusiano. Ulipoanzisha naye mahusiano, katika kurukaruka starehe zenu ulinasa mimba.
Ndiyo baba.
Na kuna saa ile mimba alikupa shilingi 120,000 ukatoa.
Ni kweli.
Umetoa na kizazi chako. Naona miaka miwili nyuma. Naona miaka mingapi? Miwili nyuma. Ile miaka miwili nyuma.
Ulianzisha mahusiano na mume wa mtu. Na kuanzisha mahusiano na mume wa mtu, kuna mtu hapa na mume wa mtu roho imemlipuka, na we subiria kinakukuta muda si mrefu.
Amina.
Alitoka na mume wa mtu katika kurukaruka majoka, akanasa ujauzito. Aliponasa ujauzito akapewa 120,000 aende atoe kwa ajili ya kujifanya abaki bado ni msichana. Mabinti mnaharibu vizazi vyenu. Hata utoe mimba 20, wewe hautaitwa nani binti, ni mama wa watu waliokufa.
Mama wa marehemu.
Amen.
Acheni kutoa mimba, mnatoa viongozi wa serikali. Kila mtoto ana baraka zake.
Amina.
Amen.
Mnatutolea viongozi wa serikali.
Amen.
Pengine huyo aliyemtoa amemtoa waziri, afu uliobakiza umebakiza kibaka.
Amen.
Waone macho yao wanavyong'ang'aa kama wanaangalia kwenye TV.
Amina.
Wanaogopa kuniangalia, unasikia huyu baba sasa nako na leo nataka kuzoom hapa pote.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Binti, nimekuongopea ni sahihi? Nimekuongopea ni sahihi?
Ni kweli baba.
Ni kweli.
Ndiyo.
Asante sana kwa kunikubalia.
Amina.
Kwa sababu umekubali mbele za watu, umri wako ni mdogo. Nikisema nikuache bila kizazi, unatakiwa kuolewa na uje uzae.
Ni kweli baba.
Umenielewa?
Ndiyo baba.
Na sasa hivi ninapoongea, nisikilize, nitakusaidia,
Asante.
nikusaidie kizazi kirejee tena.
Amina baba.
Ila ukirudia tena kutembea na mume wa mtu, ukirogwa usije ukakanyaga tena hapa.
Amina.
Inua mikono yako juu. Tembea, tembea, tembea tukuone. Tembea, tembea, tembea tukuone. Yesu tembea, tembea. Inua mikono yako juu kabisa. Yesu tembea.
Kwa hapa Mungu ananiambia mikono yako haiwezi kushika fedha. Kila ukishika fedha zinapukutika. Ni kweli, nenda pale mbele. Inua mikono yako juu. Umebaki peke yako Bwana, tembea nikuone Yawe. Umebaki peke yako Bwana, tembea tukuone Yesu. Tembea, tembea, tembea tukuone Yesu. Tembea, tembea, tembea tukuone Yesu, tembea, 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 tembea tukuone Yesu, tembea, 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 tukuone Yesu, tembea,
Tukuone Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Betha Lazaro.
Eh?
Nitakuja.
Utakuja mara ngapi naingia hapa?
Siku kama 4.
Siku kama 4.
Ndio.
Kuonana ofisini kwangu?
Hapana.
Hatujawahi kuonana ofisini kwangu.
Ndio. Ndio.
Ninapoongea Mungu ananionyesha roho za magonjwa na mandoto mabaya.
Ndio.
Umeelewa? Na zitawamaliza. Mungu ananiambia familia yako ina vifungo vya magonjwa na mandoto mabaya. Tusipokata hizi minyororo utahangaika kufanikiwa. Nenda pale mbele. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Na mimi nitembelee.
na mimi nitembelee. Sema Bwana Yesu, na mimi nitembelee.
Bwana Yesu, Na mimi nitembelee.
Sema unapotembea kwenye maisha wengine na maisha yangu unitembelee kwa jina la Yesu.
Unapotembea kwenye maisha ya wengine maisha yangu unitembelee Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina nani?
Pendo.
Naitwa Pendo.
Ndio baba.
Uko tayari nikusaidie?
Ndio baba.
Shika vizuri, nimewachia kazi msije mkamwacha. Peleka pale mbele. Beba, peleka pale mbele. Wewe unatoa mikono yako juu. Achana na kushangaa, kushangaa sio kazi yako, utashangaa baadaye. Mwambie Mungu niguse kwenye shida yangu. Uko tayari nikusaidie?
Ndio baba.
Kabisa kabisa.
Ndio baba.
Uko tayari nikusaidie?
Ndio baba.
Kabisa kabisa.
Ndio baba.
Amina.
Ninaona kitu kwenye mgongo wako. Je, una shida mgongo?
Ndio baba.
Una shida mgongo?
Ndio baba.
Kwa sababu naona jeneza mgongoni kwako. Na hili jeneza, niseme nisiseme?
Sema.
Kweli niseme?
Ndio.
Mara nyingi umekuwa ukijiota huko makaburini.
Kweli baba.
Ni kweli.
Ndio baba.
Na pale makaburini unaota unakula nyama za watu ambazo ni mbichi.
Ni kweli baba.
Unakula nyama mbichi.
Kweli.
Nyama mbichi. Kwa sababu naona mpaka muda mwingine ukiamka asubuhi unasikia kabisa kama kuna damu mdomoni, kama kuna harufu ya damu.
Ni kweli baba.
Ni sahihi.
Ndio.
Moyo wangu umelipuka, unaenda mbio kidogo. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sogea mbele hapa. Shika kipeperushi chako namna hii. Kipeperushi chako juu. Changu kiko wapi? Nichukulie hapo. Kama sio wewe, inua juu. Ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Inua juu kipeperushi chako. Umejawa na neema na neema tele. Kama Nani kipeperusha juu namna hii? Sema Bwana Yesu, sasa hivi kupitia neno hili, sema napeperusha kila shida, sema nakitumia kama upanga wa kukata kila shida, kila kamba, sema inakatika, Anza kukata namna hii, kata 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 kata, sasa hivi inakatika.
Bwana Yesu, sasa hivi kupitia neno hili napeperusha kila shida, nakitumia kama upanga wa kukata kila shida, kila kamba, inakatika. Nakatakata kwa jina la Yesu. Kila kamba kwenye maisha yangu zinakatika kwa jina la Yesu, zinakatwa kwa jina la Yesu. Kila kamba katika maisha yangu, kila kamba kwenye kazi yangu,